Mwanzo leo tuna ugeni wetu umetutembelea Chadema Family. Hatutakuwa na mengi sana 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 ya kuzungumza. Tunashukuru sana wageni wetu mmefika. Hii ni Chadema Family ya mshikamano. Vile vile tuna baadhi ni wageni waalikwa wa matawi jirani na wengine wa kata jirani wako hapa.
Mwenyezi Mungu. Hilo likumbukwe kwenye Biblia, ukisoma Mathayo 6 mstari wa 30 kuendelea pale chini, anasema usisumbukie maisha yako, ule nini, uvae nini, sijui unywe nini, sijui ufanye nini. Tafute kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine utazidishiwa. Ninashukuru sana viongozi wangu wa Chadema Family eneo hili kwenye tawi la Mshikamano kwa kazi nzuri iliyotukuka mnayoifanya mahali hapa kwa ajili ya ujenzi wa chama.
Kwa majina anaitwa Christopher Sengo, ni diwani nje ya halmashauri kwa kata yetu ya Bonde la Songwe. Lakini pia ni shukuru uongozi wa tawi letu hili pendwa kabisa Mshikamano kwa ajili ya kuweza kuniona hata mimi nikaalikwa niweze, kutokana na jinsi ambavyo meza kuu imezidi kunona na kuwa tamu, nisiwe na maneno mengi, lakini kikubwa niseme kwamba Jumatano ijayo na mimi pia nitawasilisha kwa ndugu Dani hapa shilingi 40,000 kama sehemu ya kuambia ndugu zanguni wana mshikamano, tuko pamoja. Chadema! Asanteni, asanteni sana.
Adui yote anayekuja, adui yote yule anayekuja, adui yote anayekuja kwa nia mbaya, kwa njia yoyote ile, kwa ajili ya kusema labda umpende mtu fulani, umpende fulani, ujue tayari ni adui ambaye ametumwa ili kuja kutuvuruga. Hii Chadema iliyopo saizi, jamani, naomba nguvu, tuungane, tuungane, tusirudi nyuma ili wenzetu wasipate chance. Wana hawa huko wamesema watatupa kula. Mheshimiwa, mimi kwa kuna watu naokaa nao sehemu kwa wanasema watatupa kula. Sasa tunang'ang'ania katiba iwe njema. Hebu tunaona tupiganieni katiba ibadilike. Watu wana moyo wa kutupa kula kwa sababu wameona nchi inakoenda. Mmenielewa wapendwa? Kwa hiyo tunaomba tusirudi nyuma. Napenda ninavyoona wazazi wangu pale, wazee kama wazee wanakuja kwenye chama vile, alafu mtu anakuja kukivuruga chama. Alafu mimi nakuwaga mkali, yani sema hamjanijua sana. Ila nisikuficha. Yani sina.
Sababu kuna watu ambao wamenizidi uwezo, lakini pia sijaja mwenyewe hapa leo. Nimekuja na mwenzangu, maana nasikia tu kila siku niko Chadema, niko Chadema. Huyu ni mume wangu jamani, anaitwa Christopher. Simama. Asante. Maana kila siku anasikia Chadema, alikuwa sio wa Chadema, nimeshangaa alivyosema Peoples. Kwa hivyo wanawake tunaweza hata bila kuwezeshwa. Na nikajiamini pia kwamba sio mimi peke yangu, na imani hata nyinyi mnaweza. Ambao wako kule mwatoe kule, mwabadilishe wawe kama mimi. Mimi sikujua kama anaweza akasema Peoples, nikashangaa Peoples. Akasema mimi ni mjumbe, nikasema inatosha sana hiyo. Ameniwakilisha. Jamani, mimi sitasema chochote kwa sababu nina viongozi wangu wa mkoa, siku nyingine tutaongea vingi. Kama viongozi wangu wataniruhusu baadaye mwishoni nitasema. Siwezi nikasema wakati mwenyekiti wangu wa mkoa hajasema. Akisema yeye, mimi nitaongea. Nashukuru.
Nimefurahi sana kuwakuta wanamshikamano mkiwa hivi, na ninajua kweli mmeshikamana. Nilishindwa kuja Mbeya vijijini, nikajua wanawake hawapo, nikajua chama hakipo, lakini kuona hivi tawi liko hivi, chama je kukoje? Kwa mimi niwapongeze, kama mimi niwatie moyo yote tunayopitia, kwa sababu chama chetu ni kikubwa. Naomba msife moyo kwa sababu ya maneno madogo madogo. Sisi ni kama familia moja, tunajenga nyumba moja. Mkataeni yule mtu anayekuja kuwasambaratisha. Kataeni mama Mwakimomo anapokuja kuharibu mshikamano wenu.
Mimi Mama Mwakimomo ni mdogo kuliko chama. Chama ni taasisi. Chama ni kikubwa kuliko mtu. Kwa tusiwekeze kwa watu, wekezeni kwenye chama chenu mnachokipenda. Peoples. Kisha hapa sasa hivi tupambane. Kwa niwaombe wana mshikamano. Tuna zoezi moja kama ajenda ya Chadema au ya wananchi. Sasa hivi tupambane kudai katiba mpya. Katiba mpya ndiyo suluhisho la maisha yetu toka sasa na vizazi vyetu. Tupambane kupata katiba mpya ambayo itatuletea tume huru. Hivi tungekuwa na katiba mpya na tume huru, hawa viongozi wetu wangekuwa madiwani. Mheshimiwa hapa angekuwa mbunge. Kwa sababu ya katiba yetu mbovu, na hii katiba mbovu watu wanaendelea kuilinda hii katiba mbovu. Sasa tunahitaji katiba mpya ambayo kila kiongozi itamwajibisha kufuatana na uharibifu wake. Peoples.
Ni nani vile ambavyo vitakuwa kwenye ratiba, nikija nakaa kule, labda tu heshima kwa sababu kae hapo sio nitandika maswali labda, lakini tuheshimu utaratibu ambao tulikuwa tumeufanya nini, tumeuweka. Kwa hiyo hakuna cha Mwasenga, hamna cha China, hamna cha nani, hata mwenezi hapa asipojiunga mtaenda mtakaa mbali. Kama wewe anza usauti wewe anza. Lakini ukijiunga tutashughulika na wewe. Kwa hiyo mimi nataka muweke utaratibu wa hii Chadema Family. Nilikuwa na kila siku naumia rohoni. Ni lini tutaitengeneza Chadema Family yenye mshikamano na yenye nguvu Mbeya vijijini? Kwa hiyo lengo langu ni kwamba hii tukiitumia itaamusha maeneo mengine. Ninaamini tutaenda Umalila, tutaenda Usafani, tutaenda huku Mshewe, tutaenda kwa ndugu yangu. Na nikwambie ndugu yangu, najua umesema hizi propaganda za kusema Mbowe amepewa fedha, Mbowe angetaka kutuuza, wala singehitaji kwenda Ikulu, wala singekaa gerezani. Ilikuwa ni kwenda Marekani anavuta uzi tu. Hii gorofa hapa nafikiri itanifai. Si mnanielewa? Sio kutuuza kwenda ukamo na kupiga magoti kuingia mle mwenyekiti anapata shida, amefilisiwa kila kitu. Anawalalamikia na watetea wa Tanzania.
Wana Chadema, mshikamano na majirani zetu wote, sisi sote ni wamoja. Kama alivyoongea Mheshimiwa Katibu, mtu akiwa na tatizo wapi, sisi tutafanya nini? Tutafika. Lakini Mheshimiwa Katibu, nataka niongee kitu kimoja na wanachama wajue. Tutapokea kila mmoja, ila yule mwenye akili timamu. Hatutakuwa zoazoa mheshimiwa. Hata kama ni kiongozi wa jimbo, hata kama ni nani, ila kichwa chake zoazoa, hatutapokea. Tutapokea, tutamshirikisha, tutashirikisha na wanachama kabisa. Kuna mtu fulani anakuja, ndio tutampokea, kwa sababu kuna wengine, Mheshimiwa Katibu, kama ulivyosema, tunaelewa ulichomolewa kihuni. Kwa hiyo tutaleta hata watu wengine watatuharibia kikundi chetu. Kwa hiyo sisi mshikamano, kwa vile tuko imara, hatutapokea mtu ovyo ovyo kama zoazoa. Lazima tumpime ubongo wake, ndio tutampokea. Kingine, ndugu zangu wana mshikamano, niwapongeze sana. Najua kuna wengine hapa kama alivyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wengine walipita jana huko ni viongozi na wengine leo wasihudhurie hapa. Niwapongeze kwa sababu nyinyi mnajua Chadema ni nini na mkuletwa na mtu, mmefika hapa. Mungu awabariki sana. Nina imani kwa kushirikiana kwa pamoja tutafika mbali zaidi, kwa sababu tuna mambo mengi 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 ya kuyafanya ndani ya mshikamano.